Ndilo fungu kiongozi linalotuongoza katika mada zetu hizi.
Naam.
Karibu.
Bali ninyi ni mzao mteule,
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
watu wa miliki ya Mungu,
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye
aliyewaita mtoke gizani
aliyewaita mtoke huko gizani.
mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Nakushukuru sana.
Asante.
Hilo ndilo fungu kiongozi katika mada hii, hasa katika kipindi hiki ambacho ninakisimamia mimi, kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingia katika nuru yake namna gani?
Ya ajabu.
Ya ajabu. Hivi kumbe sisi si sawa na wengine, lakini kumbe inawezekana tu tofauti na wengine, ila sisi wenyewe wahusika hatujitambui kama ni watu wa kipekee. Sawa sawa. Kwa hivyo tukichelewa kujitambua, tutapoteza faida zipatikanazo na sisi kuwa hivyo tunavyopaswa kuwa. Kimbia kitabu kile cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza, nalo ni moja pia ya fungu ambalo linatusaidia kuelewa kwamba tunakoelekea ni wapi, ili kusudi somo hili liweze kukaa vizuri.
Naam.
Wagalatia sura ya 4 mstari wake ni wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, lakini nasema ya kuwa
Linasemaje? Sikiliza, anasema lakini nasema ya kuwa
mrithi wakati wowote awapo mtoto
mrithi wakati wowote anapokuwa ni mtoto
hana tofauti na mtumwa,
hana tofauti na mtumwa, ingawa.
angawa ni bwana wa yote.
Nashukuru sana. Kwa hivyo kumbe kule kuwa mrithi halafu ukakoswa sifa za kukaa hapo unapotakiwa kukaa, wewe hutatofautiana na mtumwa, kwa sababu hakuna mwenye akili atakaye kuweka kwenye kiti cha urithi wako ikiwa wewe bado ni mtoto. Sasa tukaona ya kwamba huo utoto unaozungumzwa hapo si utoto wa umri, ila ni utoto wa ufahamu, ni utoto wa ujuzi. Ndio maana somo letu linasema kujitambua, sisi ni akina nani na tunahitaji nini. Kwa naendeleza hapo tulipokuwa tumeishia ya kwamba sisi ni watoto wa kifalme, tena taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu tulioitwa tuweze kutangaza fadhili zake yeye aliyetutuma huko ulimwenguni. Lakini tunahitaji vitu ambavyo hatunavyo, na hivyo ndivyo tunavyohitaji leo. Tuingie ndani zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuwa sijawatendea haki tusiporudia tena kusoma kitabu kile cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Neno linaposema mara kwa mara, neno linaposema mara kwa mara, usijisikie kuchoka. Kuna kitu ninachokitafuta kikae katika ubongo msikilizaji.
Naam.
Karibu.
Mwenye kuchonga mawe
Mwenye kuchonga mawe
ataumizwa kwayo,
ataumizwa kwa hayo mawe,
naye apasuaye miti huona hatari katika hiyo.
na huyo anayepasua miti anasema huona hatari katika hiyo.
Iwapo chuma hakipati
Pointi yangu imesimamia hapo. Iwapo chuma hakipati
wala mtu hakinoi,
na mtu hakinowi,
ndipo hana budi kutumia nguvu nyingi,
anasema ndipo mtu hana budi kutumia nguvu nyingi.
walakini yafaa kutumia hekima
Ehe, yafaa kutumia hekima kufanikiwa.
na kufanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikata kwa kusema hivi, ukiwa unapasua mti, ukiwa unakata mti kwa kutumia shoka butu, shoka lisilo na makali, utaumia mno kuliko anayekata huo mti, anayepasua huo mti kwa kutumia shoka lenye makali. Kwa hivyo ameelekeza vizuri hivi, ili usije ukaumia, unadaiwa kulinoa hilo shoka ili ukate huo mti au upasue huo mti kwa raha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa maana yake ni nini? Ni kwa sababu tunahitaji kuwa na ujuzi wa kufika kule tunakotakiwa kufika, kwa sababu sisi tayari ni watoto wa mfalme. Sasa kama sisi ni watoto wa mfalme, kwa nini tu katika hali tusiyoipenda leo? Sasa wapendwa msikilizaji na mtazamaji unanifuatilia kutoka ndani na nje mipaka ya Tanzania, hata walio mahali hapa, ninachotafuta kukiingiza katika ubongo wako siku ya leo ni kutafuta kuonyesha ya kwamba kuna vitu tumepungukiwa ili tuweze kufurahia maisha haya.
Tupate vya kutusaidia katika maisha haya na kisha tuwe na cha kufanya kazi ya Mungu isonge mbele.
Mbele.
Sasa ni jambo moja kujua kwamba ninahitaji pesa, lakini ni jambo jingine kujua uzipateje pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taanza na swali. Kabla sijauliza hili swali, naomba msisahau hili ya kwamba tumeitwa ili kutumika. Hatutatumika kwa maombi, tutatumika kwa maombi na pesa. Sasa hatutaki kuwa na kimojawapo tu kati ya hivyo. Tunatakiwa tuwe na vyote vingapi?
Viwili.
Viwili. Na haitawezekana utoe usichonacho. Dhana kwamba toa ili ubarikiwe, huo ni uzushi. Unatoaje usichonacho?
Hakika.
Kati ya kubarikiwa na kutoa, nini kinachotakiwa kuanza?
Inatakiwa kuanza kutoa. Aha.
Utatoaje hauna?
Ubarikiwe kwanza ndipo utoe.
Rudia swali, rudia.
Narudia swali.
Naam.
Kati ya kutoa na kubarikiwa, nini kinachokuwa kimeanza au nini kinachotakiwa kuanza?
Ni kutoa.
Unaweza ukatoa wakati hauna. Hivi inaingia kweli? Kuna majibu kwa ndugu wale?
Ninahitaji kubarikiwa ili nitoe.
Naam. Kwa sababu mtu atakapokuja toa ili ubarikiwe, huyo anakudanganya.
Yaani mimi sasa nilikuwa wazo langu nilikuwa ninajibu kana kwamba kati ya kutoa na kupokea. Yaani huko nilikuwa na
Basi barikiwa hata hivyo ulikuwa umeenda mbele zaidi. Kwa hiyo kauli kwamba toa ili ubarikiwe inakuwa si sahihi sana, kwa sababu siwezi kutoa kabla ya kubarikiwa kuwa na hicho ninachotakiwa kutoa, si ndio?
Ndiyo.
Sasa leo tunaenda kutafuta kwanza kuwa na kitu ndipo tutoe. Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Ehe. Sasa ndipo niingie katika swali sasa. Hivi pesa ni nini? Pesa ni nini? Japokuwa hatutoi pesa tu, lakini pesa zimekuwa kipaumbele. Nani anaweza kutusaidia kwamba pesa ni nini?
pesa.
Vile unavyojua tu.
Mimi ninavyojua ni kwamba ni kitu cha thamani ambacho kinatusaidia kubadilishana vitu vya thamani kama vile mali na kinaweza kutusaidia kufanya mauzo.
Nimekupa 80%, umejitahidi japo kulinyosha vizuri sana. Sasa kwa kuokoa muda niombe kwenda moja kwa moja. Wapendwa, pesa ni kifungashio kinachobeba thamani ya kile ambacho wewe umewapa wale na wao wamekurudishia. Na ndio maana kimsingi noti ya shilingi 10,000 haina tofauti na noti ya shilingi 5,000. Utofauti wake ni yale maandishi yaliyoandikwa kwamba hii ni 5,000 na hii ni 10,000. Sasa zote ni nini? Ni karatasi, si ndio? Kwa hivyo kumbe kinachofanya wewe uwe na pesa ni baada ya kufanya kitu fulani, na hivyo ile pesa unayopewa umeambiwa hivi, kwa hiki ulichonipatia thamani yako ninayokulipa ni hii, hiyo ndiyo pesa.
Naam.
Kwa hivyo ukishagundua hivyo, hutakiwi kutoka hapo nyumbani na kwenda kutafuta kitu kinachoitwa pesa. Sikiliza vizuri, ili unatakiwa uende utafute kile ambacho kitafanya wewe upewe nini?
Pesa.
Pesa. La sivyo basi itakutaka uende umeinama chini huko unakoenda ili uione noti ilipodondokea uchukue. Kama sio hivyo basi hutakiwi kwenda kwamba unaenda kutafuta pesa. Katafute vitu vitakavyofanya wewe ulipwe pesa. Sawa sawa.
Amen.
Maana yake ni nini nyingine? Ni kwamba wapendwa, ikiwa hauna kinachofanya upate pesa, nikimaanisha huduma unazozitoa kwa watu ama bidhaa unazoziuza, huwezi kukutana na pesa. Hujanielewa mpaka niseme hivi? Ikiwa hapo ulipo hakuna mtu anayeweza kukutafuta ili utoe suluhu, ufumbuzi wa kile ambacho kwake ni shida, ili akulipe pesa, basi wewe utakuwa ukisikia pesa inapita kwa jirani na mtaa wa pili. Najaribu kuona kwamba nitumie kauli gani nieleweke, kwa sababu hitaji la watu wengi leo wanataka kuwa na pesa, lakini hawataki kujua wafanyeje ili wapate pesa. Sawa sawa, wafanyeje ili wazalishe thamani za wao wale waliohudumiwa wakulipe wewe. Kwa hivyo ni kitu kimoja tunachoweza kukizingatia.
Aidha niwe nina huduma ambayo watu wanaihitaji, na ili wahudumiwe lazima mimi nitafutwe, sawa sawa, ama niwe na bidhaa ambazo ili watu wazipate lazima wanitafute, ili mimi wanipe kile kinachoitwa pesa na mimi niwape hicho kitu wanachokihitaji. Kwa hivyo ikiwa hauna mojawapo hivyo viwili, pesa bidhaa ama huduma, pesa huwezi kukutana nayo. Sijui kama anaeleweka vizuri.
Naam.
Ninatamani nieleweke, maana nisipoeleweka utakuwa kama unapotezewa muda. Naomba nisonge mbele sasa kwa namna hii. Kufikia hatua hizi za kumiliki aidha huduma ikihusisha labda mgahawa. Nadhani hii sasa inafahamika. Mnajua maana ya neno huduma, niokoe muda, na mnajua maana ya bidhaa, si ndio? Tunaelewana? Sasa ili ufikie kuwa mmiliki wa mojawapo ya hivyo ama vyote viwili, lazima utatakiwa kuwa unayejielewa kwamba wewe ni mhitaji. Usipojielewa kwamba wewe ni mhitaji, basi hautachukua hatua ya kutembea kwenda mbele kutafuta hicho unachotakiwa kuwa nacho. Sasa niende hivi, ikiwa twaweza kupiga picha ya pamoja, tafuta kufungua akili yako na akili yangu tuwe kitu kimoja, sawa? Ikiwa tunaweza tukapiga picha ya pamoja hivi tulivyo wote, sawa? Mtaka tupiga picha hivi, ile picha inapokuja kutoka, kama ni ya kutumia zile karatasi, ni nani wa kwanza kumwangalia?
Ni wewe unajiangalia mahali ulipo.
Ehe, nimekupenda sana, umejibu sahihi. Hata kama unaweza wewe ukajipiga picha hivi, alafu kwa nyuma kuna wengine, wala hutashughulika na hawa wengine, utajiangalia wewe kwanza, ndipo utakuja kuangalia wengine namba mbili. Unajua kwa nini nimeweza hilo? Wapendwa, iko hivi, katika huu ulimwengu hayupo anayefikiri kwa niaba yako. Kama hujanielewa bado, hayupo anayetumia muda kukufikiria wewe utakavyoishi katika maisha yako zaidi ya wewe mwenyewe. Sasa ikiwa kwa picha tu mkipigwa pamoja, wewe mwenyewe unashuhudia kwamba wa kwanza kumwangalia utajiangalia wewe. Hivi unadhani ni nani atakaye kufikiria wewe sasa kwa ajili ya maendeleo ya maisha yako? Yupo? Sikiliza, kuna tusichokijua ambacho tunapaswa kukijua na tusije tukajaribu kujiepusha kukijua. Ni hiki hapa. Waweza kuwa na ndugu, waweza kuwa na wazazi, waweza kuwa na marafiki wanaokujali. Usije ukafikiria hata siku moja ya kwamba watakuwa wanakuwazia wewe kesho yako, isipokuwa kama imelazimu watakusaidia wakati umetundikiwa drip. Tuko pamoja? Hilo tu ndio msaada wao kwako. Sasa hicho sicho tunachokihitaji, kwani huo ni wakati ambao hata chakula chenyewe huwezi kukifurahia, maana afya haiko vizuri, si ndio? Lakini ikiwa utapenda kujua kwamba unatakiwa kufanya nini, unatakiwa ujue kwamba hakuna mwingine anayeweza kufikiri kwa niaba yako. Kwa hivyo, kwa maelezo hayo sasa, wewe ndio unayetakiwa kujipambania. Kama bado sijaeleweka vizuri, lakini najaribu kusema hivi, yaani mkurugenzi wa maisha yako ni wewe namna gani? Mwenyewe. Sasa kama ni wewe mwenyewe, unafanyaje kwa ajili ya kesho yako? Hivi tulivyo ni matokeo tulivyojiweka siku za nyuma. Ndio mpaka niweke vizuri hivi kwamba kama nina hali duni kimaisha, ni matokeo ya aina ya tabia zangu nilizokuwa nazo siku zilizopita. Kwa hivyo ninakula matunda ya mbegu niliyoipanda. Na kwa njia hiyo sasa, kinyume chake, ikiwa siyapendi haya matunda ladha yake, ninachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, ni kubadili mbegu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukibadili mbegu, matunda yatakayotoka yatakuwa tofauti na hayo unayoyatumia kwa sasa. Na kiukweli mafanikio yote aidha ni ya namna hasi, maana hata kuwa katika hali fulani mbovu mbovu ni mafanikio pia yatokanayo na kilichokifanya. Sawa sawa.
Naam.
Sasa mafanikio yote yale, iwe ni hayo mabovu au mazuri, ni matokeo ya tabia za kwako wewe mwenyewe. Janero bado mpaka niseme hivi, kuzaliwa masikini ni kosa la baba na mama, lakini kuja kufa masikini ni kosa la wewe namna gani?
Mwenyewe.
Labda uwe una tatizo la changamoto ya afya ya akili, kwamba sasa huwezi kujua uanzie wapi uishie wapi, Au ni mlemavu kabisa ambaye huwezi kufanya chochote. Japokuwa kuna walemavu wengine wanatuzidi hali fulani ya maisha. Alikuwepo kipofu mmoja ambaye katika mahafali fulani, mahala fulani, aliulizwa swali kwamba hivi unadhani ni kitu kipi kibaya katika maisha ya mwanadamu? Wengi walitegemea ajibu hivi, ni kuzaliwa ukiwa kipofu, kwa sababu yeye alikuwa amezaliwa akiwa kipofu. Lakini wakashangazwa na majibu yake. Unajua alijibuje? Alisema hivi, kitu kibaya sana katika maisha ya mwanadamu kuwahi kushuhudiwa ni kitendo cha mtu kuwa na macho yote mangapi?
Mawili.
Mawili, halafu akawa duni. Si lazima ujione aibu wewe unaiona. Kwa sababu kwanza moja alikuwa ameendelea, alikuwa ni mtu mwenye kumiliki taasisi. Sasa ni kwa vipi kipofu aliyezaliwa bila kuona anamiliki taasisi, mimi ninayeona ni duni? Si unaona kwamba ni kama amekujeruhi eh? Sasa sikiliza, mafungo ambayo nimekuwa nikiwatembeza pale ni mafungo yanayofungua ufahamu wetu. Kumbuka wapendwa, mkusanyo wa taarifa nyingi kuhusu kile unachotaka ukifanya ni mwanzo wa wewe kuwa jasiri kufanya hicho kitu na kukifanikisha. Kuna kanuni moja inaitwa cause and effect, kichocheo na matokeo, kwamba kila kitu unachokiona kipo hapo mbele yako hakikujileta. Hata hapo ulipokaa ni baada ya kuwa umechukua hatua ukatembea kutoka kule ulikokuwa ukaja mpaka hapo. Sawa sawa, ndio maana umejikuta huko hapo. Sasa basi, ikiwa hali iko hivyo, kumbe kuna kile ninachopaswa nikifanye, sawa sawa, ili kitokeze kitu fulani. Sijui kama tunaelewana. Na kama hali iko hivyo, lazima tukusanye taarifa za kile tunachotaka kukifanya ili tuje tukifanye kwa kiwango kile kitakiwacho, na hivyo tupate kile kinachoitwa pesa, na kisha tumtolee nani? Mungu. Mwisho wa siku tutaanza kulaumiana. Unajua iko hivi, aidha mimi ninakoswa kuwa na cha kutoa kwa sababu mimi ni mchoyo, hiyo ni moja, au ninakoswa cha kutoa kwa sababu sina, ila mimi ningekuwa nacho ningefanyaje?
Ningetoa.
Ningetoa. Sasa hapa tunashughulika ni vipi tufanye ili tuweze kuwa na cha kutoa alafu tukitoe. Sasa inawezekana hapa natumia maarifa mapana sana, naomba nijaribu kuyalainisha kiasi kwamba hata mtu mwenye uwezo mdogo kiasi fulani wa ufahamu tuweze kwenda sambamba. Nataka nishuke kutoka huko juu sana nije kwenye uhalisia wa maisha haya ya kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninatembea katika kile ambacho ninaona ndicho tunachojishughulisha nacho sasa. Niache huko juu kidogo. Sawa sawa? Japokuwa mahala pote panaendana. Sasa ninachotaka kusema ni kitu gani? Kwamba kwa kadiri unapokuwa na taarifa nyingi dhidi ya kile ukifanyacho. Nikisema taarifa namaanisha hivi kwamba unavyokuwa na ujuzi wa kwamba hiki kitu kinafanyikaje, kwa wakati gani, msimu gani, ili kitokeze hiki, unakuwa umetengeneza uwezekano mkubwa wa kuja kuwa na matokeo mazuri. Maana utatofautiana na yule ambaye hana taarifa ama hana ujuzi ama hana ufahamu wa namna gani afanye hiki kitu anachokifanya ili kije kitokeze kitu fulani anachotaka kitokee. Nitaona kama nilikuwa naeleweka au sieleweki kwenye maswali baadaye, lakini natumai wote mnanipata. Hebu wale ambao tuko pamoja nyosheni mikono nione namna hii. Bwana awabariki. Kwa hivyo ikiwa unaelewa sasa ya kwamba kila kitu unachokiona leo katika maisha yako ni matokeo ya aina ya tabia ulizokuwa nazo, tayari moja kwa moja kubaliana na mimi ya kwamba tabia zina mchango mkubwa katika kunifanya mimi niwe aina ya mtu fulani ama niwe aina ya mtu mwingine. Kwa mfano, kama kuna kitu kinachohitajika katika maisha haya ya utafutaji na kupata chochote, ile kiwe kikubwa kiwe kidogo kwa wastani, tunahitaji kuwa na kitu kinachoitwa tabia zinazopatana na kule ninakoelekea. Naam, hata mbinguni hatutaenda kama hatutakutwa na tabia za wanaoenda mbinguni. Sikiliza, ikiwa nitakuwa nina tabia ya kutumia pesa kila niipatayo bila kujali kesho yangu, kwamba naweza nisiwe na nguvu za kuipata na bado nikawa mhitaji wa hiyo pesa, daima mimi nitabaki kuitwa mhitaji.
Nataka nizame sasa ndani. Hivi umasikini ni nini? Umasikini ni nini? Umasikini ni ile hali ya mtu kutumia zaidi ya anavyopata. Au naweza nikalainisha nikasema hivi, ni kuwa na matumizi makubwa yaliyo juu ya vile ninavyopata mimi. Kwa hivyo haijalishi unapata kila siku, haijalishi unapata kila mwezi, haijalishi unapata kila mwaka, ikiwa unachokipata ni kidogo kuliko unavyotumia wewe, umasikini ni t-shirt yako ya ndani, alafu ufukara ni koti lako la juu, na utakufa ukiwa katika hali hiyo. Sasa ili tutoke hapo, ni aidha tuchague mojawapo na hayo mawili ninayoyataja hapa. Aidha nipunguze matumizi yangu yawe chini ya vile ninavyopata, au niongeze kipato changu kizidi vile ninavyotumia. Hiyo ni kanuni tu rahisi namna hiyo. Kwa hivyo moja kwa moja tukubaliane ya kwamba kile kiitwacho, kama wengi walivyozoea, kiitwacho ubahili ni sifa ya mtu anayetaka kujinasua kutoka kwenye mnyororo wa umasikini. Sasa ipo tofauti kubwa kati ya ubahili na uchoyo. Ubahili imeboreshwa ikaitwa bajeti. Sina muda sana kulifafanua zaidi, lakini naomba ninyoke moja kwa moja sasa kule ninakotaka kuelekea ili tufike vizuri. Sikilizeni. Biblia na roho ya unabii vinaweka bayana ya kwamba mtu mvivu hatakiwi, pesa nazo hazitaki mtu mwenye shida. Ndipo nimewachanganya eti. Yaani mtu mwenye shida hawezi kupata pesa. Sasa ili upate hizo pesa unatakiwa ufanyeje usiwe mwenye shida? Naomba watoto muwaweke vizuri hapo wasituvurugie. Pesa hazimtaki mwenye shida kwa nini au kwa namna gani? Ni kwamba pesa zinamtaka mtu anayezalisha, ndipo zitaenda kwake. Mwenye vitu ndiye zitaenda kwake. Kwa hivyo ukikutwa hauna chochote, pesa haziwezi kukutafuta. Si tulishaanza maelezo mwanzo jinsi gani ambavyo pesa zinapatikana eh? Kwa ni baada ya kuzalisha, kwa maana ya kuwa mwenye bidhaa ama kukutwa una huduma ambayo watu wanahitaji, na hivyo ili wapate ufumbuzi lazima wakutafute. Kwa moja kwa moja nasema kusema ya kwamba wewe ili upate pesa lazima uwe mtu unayetengeneza ufumbuzi. Sasa ikiwa hauna vitu vinavyowezesha ufumbuzi wa mahitaji ya watu, unawezaje kukutana na pesa? Si unaona inakuwa ngumu eh? Sasa sikiliza ninachotaka kukizungumza. Sio kweli kwamba tu wavivu, isipokuwa tu wavivu wa maarifa ama wa ujuzi. Uvivu unaozungumza sio ule ambao wewe unaweza kuwahi kutamka kwamba nakuwa labda nimenyosha miguu nimelala niko mahali hapana, ila ni uvivu wa kuto kutumia muda kutafakari jinsi gani unavyoweza kufanya hicho hicho unachokifanya, ukikifanya kwa namna nyingine kikutengenezea matokeo makubwa tofauti unachokifanya na kikawa kinakutolea matokeo mabovu na kisha unaishia kuchoka. Ndio maana tulisoma kile kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10 ya kwamba ikiwa chuma hakipati basi itakulazimu kutumia nguvu nyingi, lakini ingepasa kuweza kukifanyeje? Kukinoa, si ndio? Nikawapa mfano juzi ya kwamba rais wa 16 wa kule Marekani alikuwa anafahamika Abraham Lincoln. Yeye alisema ukimpa masaa 6 ya kukata mti, yeye atakuomba masaa 4 kwanza ili anoe nini? Shoka. Ikimaanisha ya kwamba tunatakiwa kuwa na ujuzi ili tunayoyafanya tuyafanye kwa ubora zaidi. Sasa nataka nizame chini kulingana na uhalisia wa maisha tulionayo. Sawa sawa? Ninaamini hivi kwamba wote tunafanya kazi, si ndio? Haya, wasio na kazi yoyote, yani wao wanaamuka na kunyosha miguu mikono juu. Si hawapo eh? Ambao wanajishughulisha katika hiki na kile kule waliko, mikono juu. Ni biashara, ni kilimo, ni chochote. Basi unaona sasa mko vizuri. Na sasa tukianza kuwapa karatasi kila mtu na kalamu aandike matatizo aliyonayo, na wasiwasi mtajaza mbele na nyuma. Sasa kwa nini mnijazie matatizo na wakati mna kazi mnazozifanya? Ni kwa sababu zile ambazo moja nimeshazitaja na zingine nitakazoendelea kuzitaja. Lakini sasa kwa kulikata hili ili tuende vizuri, nahitaji mtumishi wa Mungu unisomee kitabu hicho GW Gospel Workers, hicho hapo ukurasa wa 156 paragrafu ya kwanza, kabla sijazungumzia kinachotaka nikizungumze.
Anasoma kitabu cha Gospel Workers chapisho la mwaka 1892 kurasa 156 aya ya kwanza.
Kurasa
Kuna kitu ambacho kama si kukubali kifanyike katika maisha yetu hatuwezi tukafika kokote. Karibu.
katika
Ni huo wa Kiingereza. Wewe umesoma, umeangalia huo? Hapana, ni huu wa Kiingereza, yani hizi zinazokuwa kama hii si 138. Sasa tafuta 156. Ehe, mstari.
adui.
Basi ni 155 aya ya kwanza ambayo ndio itaanzia hapa. Hebu geuza kutuone. Naam. Hiyo hiyo 155 aya ya kwanza ambayo inaanzia huko nyuma. Sikiliza watu wa Mungu, kuna kitu ambacho nahitaji kisikike. Katika ulimwengu usipokubali kukosolewa hufiki kokote. Na kama hutaki kukosolewa, tafsiri yake ni kwamba unataka kubaki hivyo ulivyo na utakufa ukiwa hivyo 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 ulivyo. Hata unaweza ukazikwa na nguo hiyo hiyo, si hutaki. Yaani hata sanda huitaki. Soma hapo tusikie.
Mtu wa Mungu, mhudumu wa Kristo, anatakiwa awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Timotheo wa pili 3:17.
Ndio.
Mhudumu ambaye kichwa chake kimevimba
Sikiliza hii sentensi ilivyokaa vibaya, kwamba mhudumu wa Kristo ambaye kichwa chake kimevimba kwa majivuno na kujiona yeye ndiye muhimu kuliko wengine, mtu mwenye kiburi na hadhi zote,
kwa majivuno na kujiona yeye ndiye wa muhimu zaidi, mtu mwenye kiburi na hadhi zote, hahitajiki kwa kazi hii nzuri.
achia tu hapo, hahitajiki kwa kazi hiyo namna gani nzuri. Hiyo taarifa inakuja katika vichwa vyetu ikitutaarifu ya kwamba unyenyekevu unahitajika kwa watu wa Mungu. Tujiepushe na kitu kinachoitwa kiburi, watu wenye vichwa vilivyovimba, watu wasioambilika, si ndio? Sasa vivyo hivyo hata katika haya masuala tunahitaji kuwa watu tusio na nini? Na kiburi, tulio tayari kukosolewa, tulio tayari kuambiwa hivyo sivyo, ile inatakiwa iwe hivi. Na hata tunapotoka nyumbani tukiwa watoto wadogo, tunakumbuka kwamba tulitoka tukiwa hatujui chochote, kwa maana ya kujua A, E, I, O, U, ndio? Tulipofika kule shuleni wakaanza kutufundisha, tukaanza kujua, mpaka leo tunafanyaje? Tunajua. Sawa sawa. Ni kwa sababu tuliruhusu mwalimu afanyeje? Atufundishe. Sasa nisomee kitabu kile cha Mithali sura ile ya 27:17.
Mstari 27:17. Chuma hunoa chuma,
Chuma hunoa chuma.
ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Anasema ndivyo mtu aunoavyo uso wa nani?
Wa rafiki yake.
Kwa hiyo tukubali ya kwamba maarifa yanaweza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine yakaacha matokeo, na la sivyo atabaki hivyo hivyo. Tunafanyaje sasa? Ina maana amechagua kuwa hivyo alivyo, na sisi hatuna namna, ila ni kwamba makusudi ya Mungu tupeane haya maarifa ama huu ujuzi, ili kusudi ufike wakati tujinasue katika hali hii tulionayo, tuwe na cha kutoa kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Usinidanganye kwamba wewe utakuwa na shida kanisani, unainama kwenye Biblia alafu ufanye hivyo mfululizo mwaka mzima kabla hujachekesha. Si nguo zitaisha kwanza, eh? Si njaa tu kwanza hata kabla ya nguo itakutandika, eh?
Naam.
Kwa ninachojaribu kueleza hapo ni hiki hapa.
Naam.
Mungu ni Mungu wa utaratibu, ndio maana alitoa siku sita za nini?
Ya kazi.
Za kazi. Alafu siku ya saba mtu anafanyeje?
Anapumzika.
Hivi unawezaje kupumzika kama hukuchoka? Hata hivyo unawezaje kuchoka kama hujafanya kazi? Si unaona lazima kuna cha kwanza na kuna cha pili, eh?
Naam.
Sasa lazima tujikute tunafanya hivyo vyote kwa maarifa, tusichoke huku hatuna tulichokizalisha. Hujanielewa? Tusiwe kama inzi, tuwe kama nyuki. Inzi utamcheka kama sikumhurumia. Yaani inzi kazi yake kuanzia asubuhi anaruka kutoka daftari kuja kitabu, kutoka kitabu kwenda ukutani, kutoka ukutani kujua kwenye nini. Jioni nafika jamaa yuko hoi. Sasa ukimuuliza rafiki, hivi wewe mbona umechoka sana, ulifanya nini na nini leo? Yaani yuko hoi, hana hata majibu. Hivyo ndivyo baadhi ya wengi, nisiseme wote, inawezekana nyinyi si kati yao. Wengi wako hivyo. Anafanya kazi kabisa, sawa sawa, Lakini ukija kumuuliza mwisho wa msimu kama ni mkulima, labda baada ya miezi kadhaa kama ni mfanyabiashara, muulize sasa, rafiki, umekusanya ngapi katika mihangaiko yako? Maana nakuona yani kabisa hukai vilio. Kwa nini? Kuna sehemu tumekosea, na hiyo tunahitaji kuelewa wapi tumekosea, hicho tuweze kufanya vizuri. Lakini nyuki hafanyi ziara za bure. Anakusanya taarifa, anajua wapi akatafute hiyo nini malighafi kwa ajili ya kutengeneza asali. Nyuki akiamuka kutoka pale kwenye mzinga, akirudi rafiki, harudi bure. Harudi namna gani?
Ule.
Bure. Yaani bora aje tuna kidogo, lakini amekuja nacho. Sasa sisi tuna tatizo moja ambalo naomba sasa muwe kidogo na moyo mpana. Sisi sio wavivu. Naanza na wakulima kwanza. Sisi sio nini? Sio wavivu kwa maana ya kuwajibika. Lakini tumekuwa tukiwajibika kwa namna ambazo zingine hazitakuja kuwa na matokeo. Kwa mfano, mtu ana mashamba karibu labda matatu mpaka manne yenye mazao tofauti tofauti. Uongo kweli? Huyo si ni mpambanaji?
Kweli. Naam.
Sasa sikilizeni. Kwa kadiri unavyokuwa na maeneo mengi unayotakiwa kuyasimamia wewe mwenyewe. Narudia. Kwa kadiri utakavyokuwa na maeneo matatu manne utakayotakiwa kuyasimamia wewe mwenyewe. Tafsiri nyepesi ni hivi, maeneo yote hayo yatataka nguvu zako, yatataka akili zako, yatataka pesa zako, yatataka hata mvuto wako mahali hapo. Sasa kwa sababu ni maeneo mengi, ina maana ya kwamba zile nguvu, zile pesa, yani ile hali ya wewe kufika hapo itakufanya isiwezekane kutenda haki kwa kila eneo. Kwa hivyo itakulazimu kugawanya ule uwezo, kugawanya ile thamani ya pesa, kugawanya nguvu zifike kila mahala. Na hivyo itapelekea kila kisehemu kipate sehemu ya uwepo wako, lakini chini ya kiwango. Nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, ili ufanikiwe katika hili utalazimika kuelekeza nguvu zako zote mahala unapojua hivi, hapa ndipo panapoweza kunitoa. Hujanielewa vizuri mpaka nifafanulie hivi. Kwa mfano, kama ungelitoa hayo mazao yote manne uliyoyalima kwenye mashamba tofauti, ukaambiwa chagua moja, hilo ndilo peke yake liendelee, ungechagua lipi? Hilo ambalo moyo wako utakuelekeza kulichagua, shughulika na hilo. Ukishughulika na hilo kwa uaminifu, litakuwa na matokeo makubwa yatakayokuwezesha kupata pesa za kukufanikisha kununua vile ambavyo ulitaka kuvifanya tena wewe mwenyewe. Hivi naelewa vizuri eh? Yaani maana yake ni ikiwa utatamani hiki, unatamani na hiki, unatamani na hiki, na vyote vitoka kwenye mfuko mmoja, havitatoka kama unavyotaka. Mwisho wa siku utazalisha, ndio, lakini utazalisha chini sana ya kiwango. Kwa hivyo utabaki kuwa nani? Kwa mhitaji. Sasa ili uweze kufika mahali unapotaka kufika, unachotaka kufanya ni kitu kimoja. Elekeza nguvu zako zote mahali pamoja, na kuhakikishia hivi matokeo yake utayaona. Mwaka 1819 nchi moja ilikuwa na mashambulizi, kushambuliwa na nchi nyingine. Na sasa walikuwa wana mazoea ya kuona mashambulizi yamezidi, wanapanda meli na kufanyaje na kukimbia. Baadaye captain alipogundua hili akasema sasa dawa ni moja. Akaamuru zile meli zao zote zichomwe moto. Wale ndugu akasema sasa mbona kama kidogo nataka kutuua kabisa hivi. Sema sikiliza, zinataka zifanyeje? Zichomwe nini? Moto. Sasa umeagizwa na mkubwa unafanyeje kama sikutekeleza? Wakatekeleza, zikapigwa moto. Akawaambia sasa baada ya kuwa zimepigwa moto, sikilizeni, hapa tunachagua moja, tufe au tushinde hii vita, alafu tutumia vifaa vya hao maadui kurudi nyumbani. Nafikiri unaweza kuanza kuona kwamba lazima bidii ihitajike hapo. Sawa sawa? Kwa sababu ukiweka uzembe, si hauna kimbilio, lazima ufanyeje? Ufe. Lakini ikiwa utakuwa jasiri kupambana, ina maana utamuua adui na kichwa utafanyeje? Tumia kifaa chake kukurudisha nyumbani. Nafikiri walishindwa, walishinda. Walishinda. Hii ni kwa sababu gani? Ikiwa kuna eneo ambalo umepanga likusaidie likutoe katika maisha, halafu ukalianzisha kivivu kama si kizembe, uwezekano wa kufeli ni mkubwa sana kuliko kutoboa. Na hii inatokana na jinsi gani ambavyo unajua kwamba hata nisipofanya nitakula vile vingine kule.
Sasa ukichagua eneo moja ukawekeza nguvu zako zote hapo, sawa sawa, na ukiamini ya kwamba nikishindwa kulitekeleza vizuri nitakuwa nimekwisha, halitakufa kwa sababu umewekeza umakini na tahadhari nyingi wapi? Hapo, na hivyo litatokeza vizuri. Sawa sawa, watu wa Mungu. Sasa ikiwa utakuwa umegundua hicho kitu, unaweza kuanza kuona kwamba wengi kuna vitu tunavyovifanya ndiyo, lakini tunavifanya chini ya kiwango, tunavifanya chini ya usimamizi mbovu, kwa sababu tunaamini kuna na kingine kiko mahala fulani. Lakini ukisha kama utakichukulia kama mboni ya jicho na kwamba kupitia hiki nitatoboa ama kutokuwa jali kwangu nitapoteza uthamani wangu katika familia na jamii, utakuwa makini, hautakuwa tayari kupoteza, si ndio? Sasa naomba niweze kuzungumza mambo naam. Naona nianzie wapi sehemu kidogo ambayo niangalie muda wangu kwanza. Ukisema mwisho itakuwa saa ngapi?
5 dakika 13.
Saa 5 dakika 13. Hatari sana. Sasa ngoja nipangue mengine. Nipangue hivi. Kwa nini sasa licha ya kufanya kazi hizi tunazozifanya tumebaki kuwa hivi tulivyo licha ya kupambana? Tengenezee msingi katika hili. Kwa nini tumebaki kuwa hivi tulivyo? Yaani kuwa katika hali bado ya manunguniko, hali ni ngumu, pesa mfukoni hamna, lakini nashinda kazini. Kwa nini kwa hivyo? Kuna sababu kadhaa zinazofanya tuwe hivyo tulivyo. Moja ni kwa sababu hatujachukia kiwango cha kutosha hii hali tuliyonayo. Labda tunashangaa, ni kweli sijaichukia wakati nanungunika kila siku? Sikiliza, bado sikukichukia kwa kiwango kabisa kinachoridhisha, utabadilisha hivyo unavyofanya. Ni kwa sababu wapendwa, kuna kitu huwezi kukipata mpaka ubadilike hivyo ulivyo, kwa maana kubadilisha tabia zako. Kuna vitu huwezi kuvipata ama kuna pesa huwezi kuimiliki mpaka ubadilike kutoka hivyo unavyofanya na ufanye vinginevyo. Ni kwa sababu vile ulichokuwa ukifanya lazima matokeo yake ya mwaka juzi yafanane ya mwaka jana, ya mwaka jana yafanane na mwaka huu. Kwa ili ufikie kiwango unachokitaka lazima ukubali kufanyaje? Kubadilika. Ni kwa sababu gani? Hiyo hali umeivumilia, na hauwezi kuacha hali ambayo una uwezo wa kuivumilia. Unanipata vizuri eh? Kama bado una uwezo wa kuivumilia hiyo hali, ni vigumu kuifanyaje? Kuiacha. Lakini kwa sababu una uwezo bado wa kuivumilia, ndio maana hujaiacha. Kama umekubali kweli kwamba hiyo hali si sehemu yako, unalazimika uiache. Unaiachaje? Moja, kubadilisha aina hicho unachokifanya au kukifanya kwa namna tofauti na hivyo ulivyokuwa ukikifanya. Sawa? Kumbuka hatushughuliki na noti. Tumesema ya kwamba noti ni matokeo ya kile unachokifanya kinachofanya upate nini? Noti. Sawa sawa. Sasa natafuta kauli nyepesi na nzuri naweza kuitumia hapo uwahi kunielewa. Kwa mfano, mimi nimekuwa labda nikilima, tuchukulie, sijui hapa huwa mnajishughulisha na kilimo gani? Nichukulie hapo kwa kile ambacho ni halisia. Nani atueleze kwa ufupi? Au nyinyi sio wakulima, hamwendi shambani eh?
Runzewe sana hapa ni karanga.
Hapa ni karanga. Hata wewe unaweza ukazungumzia huko kwenu tukaacha hao Warunzewe. Sasa tuchukulie chochote basi, hata kama ni karanga, na nyinyi kule mahindi.
Mahindi.
Hebu nichukulie basi mahindi, sawa? Kwa mfano umezoea labda kulima kama wanavyolima wengine, kupanda kama wanavyopanda wengine. Nini kinachokuzuia usipate kama wengine? Kitakuwepo. Si lazima upate kama wengine kwa sababu ulilima kama wengine na ukapanda kama wengine, si ndio? Sasa kumbe kinachotakiwa ni kufanya tofauti na wao, ikiwa wanavyofanya sivyo ulichotakiwa kufanya. Kwa mfano, ukiwa umelima kwa wakati kabisa kabisa, sawa sawa, yani ule wakati naozungumza ni kipindi bado jua linawaka. Usilime wakati mvua imeshadondoka. Kama ni eneo kidogo ambalo ni gumu linalokutaka kuhitaji unyevu, sawa, lakini uhakikishe unakuwa miongoni mwa wale wa kwanza kwanza, ulime kabisa mwanzoni.
Alafu upande mbegu ambayo ni ile ambayo una uhakika nayo kwamba hii mbegu ndiyo imewahi kulimwa na fulani, lakini upande ile ambayo unaamini ya kwamba hii kama si bahati mbaya, kwa maana ya mvua kutoa kupotea, maana huna mbinu nyingine, lazima itaota, sawa. Alafu upande kwa maelekezo yale ambayo utaelekezwa na yule mwenye taarifa hizo kwamba ukipanda hivi utapasua au utapata. Uhudumie kama ambavyo alihudumia yule ambaye alishapata, utapata. Ninatafuta tu kulikata hivyo kwa sababu ya muda ambao unaona si rafiki. Maana yangu nyepesi katika hili ni hii: usifanye vile ulichokuwa ukifanya, maana ukifanya vile ulichokuwa unafanya lazima utapata matokeo sawa na yale uliyokuwa miaka yote iliyofanyaje iliyopita. Sasa kingine ambacho kimekuwa kikitupelekea kwa hivi tulivyo ni hali ya kuogopa kufanya kile ambacho ulikuwa hujawahi kukifanya, ukihofu ya kwamba sasa hiki ambacho sijakizoea mbona ninaweza nikapata hasara. Sasa hutakiwi kutanguliza hasara mbele, badala yake unatakiwa ukusanye taarifa za yule ambaye anakuongoza kufanya hivyo unachotakiwa kufanya, utapata. Kwa hivyo usiogope kufanya nini, kubadilisha kile ulichokuwa kikifanya siku zilizopita. Kuogopa kwako kwaweza kuwa ni mwanzo wa wewe pia kutokuhama kutoka hapo ulipo kwenda mahala pengine na kujikuta umebaki kule tulikokuwa. Kwa hivi pia ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikitudumishia hiyo hali. Labda kwa sababu ya kutafuta kusema mengi baada ya maswali, nihamie kidogo kwa anayefanya biashara. Biashara pia, kumbuka pesa yako unaotaka kuichukua au kuimiliki iko mfukoni au mikononi mwa mwingine. Yaani ili uipate hiyo pesa, kama si kumkaba huyo mtu na kumlazimisha aje kukununulia, unatakiwa uwe na ujuzi wa kufanya aje kufanyaje kukununulia, kwa sababu wewe hutakwenda kumchukua umwambie njoo ninunulie, hata kuja. Sasa utatakiwa kuwa na maarifa ya kufanya aje kukununulia. Sasa ili aje kukununulia ni mpaka uwe una kitu kinachomvutia ambacho kitamlazimisha akununulie, wakati kuna bidhaa zingine kama hizo kwa jirani. Hiyo ni pamoja na huduma pia, ikiwa ni pamoja na kuandaa mazingira aidha ya usafi kwanza hapo ulipo, na wewe mwenyewe uliyeko hapo, uso wako unavyoweza kumvutia, sawa? Sio unamwangalia kama vile wewe ni askari unayemtafuta mhalifu, sasa yeye ni mhalifu, lazima afanyeje? Akukimbie. Hapana, uso wako uonyeshe kwamba wewe unamhitaji yule, na si tu kumvutia kwa uso wako, lakini hata bidhaa zenyewe ziwe zinamfanya atamani kuinunua. Sio duka sijui ni nini vimejaa vumbi, yani sasa hata kila mtu akipita anaona kama hivi vilishapitwa na muda wake, wakati bado vinatumika. Hapana, labda ni mgahawa, ni sijui duka nao ni chochote kile, yani viwango vya usafi ni duni hapo, kiasi ya kwamba hata mtu akija pale anasema sasa hivi hapa mtu anaweza akapata huduma kweli akapona. Hapana, zuia kila kikwazo kinachoonekana hapo ili kumhakikishia usalama na matumaini ya huyo mtu kwamba kile anachokitumia kama ni kitu cha kutumia mdomoni kwa maana ya chakula hakitamzuru, kama ni nguo anaiona iko hapo, anaitafsiri kama ni mpya, hata kama ina muda fulani mrefu. Tusizidiwe na wale wanaitwa mamachinga, wanasema za leo leo wakati zina miezi 6. Kwa hiyo kumbuka ya kwamba kile kinachoweza kutengenezwa na wewe kina ushawishi mkubwa kumfanya yule mnunuzi akununulie au asikununulie. Yaani wewe ndiye utakayemwamua aje ama asije, ikihusisha aina ya mambo mengi ambayo ningeyataja hapa, na mojawapo yakiwa ni hayo. Hakikisha ukifanya hivi huoni mabuibui, sawa sawa. Hakikisha ukichungulia hivi huoni vumbi vumbi, sawa sawa. Hakikisha ukichungulia chini kadhalika pako vizuri. Hujanielewa mpaka niseme hivi? Ukiingia kwenye nyumba yangu, ukaingia kwenye nyumba ya jirani, ukiingia kwenye nyumba ya yeyote yule, ukakuta kuna vitu vya ovyo ovyo pale, wala haviko pale, ipo kwenye kichwa cha huyo mtu anayeshinda humo. Si kwamba havioni, anaviona, ila anavichukulia poa. Sawa sawa. Kuvichukulia poa maana yake nini? Yaani anaona ni kawaida, hadi baadaye kama sio kesho. Ni kwa sababu pesa hazitakuja kwako kama yanavyoweza kuja kwako magonjwa. Hata magonjwa kuna wakati yanafuata udhaifu wako. Si nimeelewa mpaka hapo eh? Lakini pesa mara nyingi zinakuja kwako kwa sababu wewe umezivutia. Yaani una kitu ambacho mwingine hana, ama una kitu ambacho wewe una ubora kuliko yule mwingine. Kadhalika usisahau wewe mkulima, Hakikisha unapalilia mapema kabla majani hayajaota. Usisubiri majani yaote. Majani yakiota yatanyang'anya mbolea lile zao lako. Lakini faida ya pili ya kupalilia kabla, utalifanya lile shamba liishe kupaliliwa kwa wakati. Sawa sawa? Hilo ni moja. Lakini la pili, hakikisha unalima shamba ambalo una uwezo wa kulimudu kulihudumia. Usije ukalima eka 3 eka 2 wakati uwezo wako ni wa kutunza nusu eka. Kumbuka, ukitunza nusu eka vizuri utakuwa na mavuno yanayozidi aliyelima eka 3 na akiwa amechoka sana na nguo zimeanza kumruka. Hivi zimemruka au zimechea, eh? Yaani ukitumia nguvu nyingi bila akili utateseka kuliko atakayefanya kitu kikubwa, amini kidogo kutumia akili nyingi na nguvu kidogo. Nisomee kitabu cha Warumi 10 mstari wa 2. Wakati unapatafuta hapo, ukumbuke kitu kimoja ya kwamba Mungu hakutuwazia mabaya na hata hana mpango huu, anatuwazia mema daima, lakini anatutaka tuwe watu wa kukubali kukosolewa.
Naam.
Karibu.
Kwa
Kitabu gani?
Warumi 10 mstari wa 2.
maana nawashuhudia kwamba
Kwa maana nawashuhudia kwamba
wanajuhudi kwa ajili ya Mungu,
wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini
lakini si katika maarifa.
achia tu hapo. Unajua ukiwa na juhudi nyingi ukakosa maarifa, ndiyo yule ambaye tunamsoma kwenye kitabu cha Mhubiri 10 mstari wa 9 na wa 10. Utachoka, utaumia. Ukiwa na juhudi bila maarifa utaumia. Sikiliza, mimi nina uwezo wa kulima nusu eka nikapata mazao yanayozidi wewe uliyelima eka 3. Inawezekana? Inawezekani?
Inawezekana
Sasa swali, aliyeumia kati ya yule aliyelima nusu eka na yule aliyelima eka 3 ni nani aliyeumia kuliko mwingine? Una majibu?
wa hekari 3.
Ni kwa sababu kwamba hukupima ukajua kwamba una uwezo wa kuzitunza vizuri hizi. Ukikoswa bajeti, Mungu alishatuwekea kila kitu kwamba ni nani anayetaka kupandisha mnara asiyekaa chini na kupiga mahesabu kuona kama ataweza kufanikisha. Ila asije akapiga msingi kisha akaishia mahala fulani, afu watu wanaopita wakamwona kama ana changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo kumbuka, unapotaka kuanza kitu piga mahesabu. Ukigundua kwamba huwezi, fanya kile kinachoendana vile unavyoweza. Ukifanya kwa kiwango kikubwa kizuri kuliko utakavyojitapa kufanya kikubwa kinachokupita uwezo. Sawa sawa. Kumbuka katika kitabu cha Mathayo 25, hicho hutasoma kulingana na muda. Mathayo 25 mstari ule wa wangapi ule? Wa 14 na 15 na kuendelea. Kuna kisa cha tajiri aliyetaka kusafiri, akawaita watu wake, akaanza kuwakabidhi talanta. Mmoja akampa talanta ngapi? 10. Mwingine akampa talanta ngapi? 5. Mwingine akampa talanta ngapi? 1. Inawezekana kuna mwingine au kuna wengine walikoswa viwango na sifa za kupewa kabisa kulingana na ufahamu wao ulivyokuwa chini mno. Kwa tunategemewa kukutwa tuna uwezo wa kufanya vitu. Hatupati pesa kwa sababu tunazihitaji, ila tunatakiwa tupate pesa kwa sababu tunazivutia hizo pesa kuja kwetu. Maana pesa ili zije kwako ni mpaka uwe na nini? Na kitu kinachobadilishana na pesa hiyo kutoka kwa yule kuja kwako. Kwa tunadaiwa kukutwa na uwezo, ujuzi, maarifa. Si kila kitu unapiga magoti uombe, si ndio watu wa Mungu?
Naam.
Sasa wewe unachanganyaje maombi na wajibu? Huoni kama una changamoto? Yaani wewe unatakiwa uende shamba alafu unapiga magoti Mungu akuletee chakula. Hayo majibu ya kichwa yatakuwa ni ya Mungu kweli? Sikiliza watu wa Mungu. Maombi sio mbadala wa wajibu. Kwanza hata hivyo mbinguni hakuna nini? Hakuna pesa. Mbinguni kuna benki kuu. Pesa ziko duniani. Kule mbinguni kuna malaika na kuna Mungu. Kwa hiyo tunataka tuombe kwa ajili ya kumshinda shetani. Sawa sawa, lakini kwa habari ya pesa, chakula na kadhalika ni kuwajibika. Mungu alishatoa fursa, jua na mvua kwa wema na waovu. Na ukitaka kujijua kwamba una changamoto kidogo ya ufahamu, jilinganishe na wale unaowadhania kwamba hawako sawa, lakini wako sawa kwa namna nyingine. Ukitii kanuni za utafutaji, hata kama hukuzisoma mahala fulani, kuna matokeo. Na kuhakikishia, ukizipuuza hata kama unashinda kanisani, matokeo yake kwako yatakuwa sifuri. Kwa zingatia, maisha ni kanuni, sio imani wala maombi. Tunategemea kupiga magoti, tumwombe Mungu atupatie nguvu na ujasiri wa kumshinda shetani, tumwombe Mungu aruhusu mvua. Hivyo ndivyo vilivyo nje ya uwezo wetu, sio vitu vinginevyo, hapana.
Kwa hivi utakapoona wewe umezalisha kidogo, basi tarajia kupata pia pesa kidogo, maana ndicho kinacholingana unachokizalisha. Ukitaka pesa nyingi, zalisha zaidi, iwe ni bidhaa au huduma. Yaani kama wewe unataka pesa nyingi, lima sana upate mahindi mengi, utapata hela nyingi. Sasa umelima kidogo, umevuna gunia tatu, unategemea kweli upate hela nyingi jamani? Si lazima tu ukubali kwamba lazima niwe hivi hivi. Sasa ichukie hiyo hali. Kwa mfano mtu ambaye kiatu kimembana kisha imefika mara kimemchubua, utaendelea kukivaa? Si lazima ukivue. Sasa nasubiri. Ulisema natakiwa nimalize na dakika 13 eh? Nilikariri na dakika 3. Sasa ngoja nikwambie kitu. Lazima ili kufika unapotaka kufika uwe na kitu kinachoitwa malengo katika maisha yako, kwamba mimi ninataka ifikapo muda fulani niwe ninamiliki shilingi kadhaa. Sawa sawa? Hapo hauna hata 100. Sikiliza sasa, niwape ushuhuda kidogo, dakika 2 3. Sawa sawa? Mimi niliwahi kupata hasara ya kunitosha, sisemi ilikuwa shilingi ngapi. Alafu nilipokuja nyumbani nikatengeneza barabara pa kupitisha gari. Sijui kama unanielewa vizuri. Nimepata hasara, yani nimebaki sina hiki wala kile. Hoi, unajua hoi. Alafu nilipofika nyumbani nikapasua mahala fulani, yani nilipima kwamba hapa gari linaweza likaenea. Sawa sawa? Wakasema oh, tayari. Humu tayari nimefyatuka. Sawa? Lakini kumbe nilikuwa niko vizuri. Unaweza usinielewe ninakoelekea mpaka niseme ni hivi. Weka malengo kabla ya kufanya chochote. Hiki nitakiendeleza kwenye somo langu la kesho na ndipo nitachimba zaidi. Weka malengo kabla ya kufika kule unakotaka kwenda. Weka malengo ya kukuwezesha kufika kule unakotaka kwenda. Maana yake ni nini? Malengo yana vitu vikuu vitano vinavyoweza kukufanya ufike kule unakoenda, na hakuna kitakachokuyumbisha hapa njiani, kwa sababu kuna sehemu unapotaka kwenda. Kwa mfano kama unakimbia labda hospitali fulani ukamwongezee damu mtu fulani, ukikuta hapo njiani kuna wanaogombana au kuna wanaocheza, unaweza ukasimama ukaanza kusema ngoja niangalie, yule jamaa anatisha kweli kweli yule. Inawezekana?
Hapana.
Sitegemee hicho kitu. Lazima anategemea kukuona wewe unakimbia, kwa sababu ukichelewa kuna madhara yanaweza katokea kule. Pengine fikiria ni mke wako labda yuko kwenye ujauzito, sasa wamekuita uwahi kumuongezea damu. Sasa unaweza ukaanza michezo njiani. Sasa malengo ndicho yanachokifanya. Malengo yanakupa hamasa ya kutokubabaishwa na chochote hapa njiani, na yatakuhakikishia wewe kuwa sehemu ya mtu ambaye unajiadhibu lakini bila kuteseka sana. Niliwahi kununua gari nikaliandika malengo ni adhabu. Kuna sababu za kufanya hivyo. Malengo yana tabia moja ya kukunyima raha. Kwa mfano, unasema hivi, haya malengo ili niyafikie, ninatakiwa niwe na kitu kinaitwa mpango. Mpango ndio unaowezesha malengo kufikiwa. Sasa kama umelenga kuja kuwa na labda milioni 6 kwa mwaka, utatakiwa kupiga hesabu hivi kwamba mwaka una miezi mingapi, sawa sawa? Na huu mwaka kama una miezi 12, natakiwa kila mwezi niwe na shilingi ngapi? Sasa hizi shilingi ngapi nitazipata wapi? Lazima ujue unaenda kuzipata wapi. Kwa lazima kwa vyote vile sasa uanze kuwa na kitu kinachoitwa nini? Nidhamu. Sasa haya malengo ambayo yanazalisha kitu kinachoitwa mpango, huu mpango utakupeleka mbio. Sijui kama naeleweka. Huu mpango unapokupeleka mbio utakuwezesha hata usipofikia kile ulichotaka kifikiwe, na kuhakikishia hutalinganishwa na huyu ambaye alisubiri vije kwa neema ya Yesu. Yaani ikiwa hauna mpango kukamilisha haya malengo, ni vigumu wewe mwaka kufika ukiwa na kitu. Hajanielewa mpaka nikwambie hivi, kuna watu wanahangaisha miili yao, lakini mwisho wa mwaka unafika bado ni watu wale wale wana hali ngumu vile vile. Sasa nikatangulia kuzungumza mwanzoni ya kwamba kama hauko tayari kuchukia hali ulionayo, rafiki, ina maana wewe una uwezo wa kuivumilia, na kama una uwezo wa kuivumilia hiyo hali, hautakuja kujikuta umetoka hapo ulipo. Sasa kikubwa ni hiki, weka malengo, weka mipango ya kufikia hayo malengo, kwamba nataka mimi mpaka mwaka unaisha niwe nimefikia kiwango hiki. Sasa ukishazipata hizo ndipo tutapata na sisi zaka huku na sadaka, watu wa Mungu. Tutamwekaje mtumishi kazini ikiwa wewe mwenyewe huku uko hoi na tunataka kutoe hela kwa maana ya zaka na sadaka tupate cha kumwezesha huyu? Tutazipataje ikiwa wewe mwenyewe nyumbani unalala njaa? Cha kwanza uwe na chakula wewe mwenyewe kwanza nyumbani. Ukikoswa chakula, yani wewe unatakiwa uhurumiwe kuliko watu wote duniani. Kwa nini? Ukikoswa chakula, wapendwa, hautakuja kumiliki kitu kinachoitwa pesa mfukoni. Yaani wewe kile unataka ukitafuta, unatafuta ununue chakula. Na kwa sababu kile unachokitafuta unatafuta unapata unakula, Hautakuja kuhama hata sekunde moja ya hatua. Kikubwa sasa, hangaika kwanza upate chakula. Ukishapata chakula ndipo utakapoweza kumiliki hicho kitu kinacho pesa kinachoweza kukaa mfukoni. La sivyo, kwa kuwa pesa ni matokeo ya huduma ama bidhaa, ina maana wewe kwa kuwa hauna chochote kati ya hivyo, hata pesa utakao kunaipata wewe hata haijaingia mfukoni tayari na nyoka inaenda kwa fulani mwenye bidhaa au mwenye nini, mwenye huduma, na wewe utakuwa umebaki hauna nini, hauna pesa. Swali, mwaka utaisha una chochote? Si ni hapana. Sasa hakikisha unazuia ama kudhibiti hayo mambo. Nilitangulia kusema hivi, wewe ndiwe mkurugenzi wa serikali ya kichwa chako, na ikiwa hautatenga muda kufikiria namna ya kujinasua, kujitoa hapo ulipo, hayupo mwingine anayefikiri kwa niaba yako. Na endapo utasubiri uje ufanye hayo utakapozipata nyingi ambazo hauna, hautakuja kufika huko unakotaka kufika. Kwa nini? Ikiwa haujui vizuri kutunza kidogo hicho ulichonacho, haitakuja kutokea muujiza ujikute unamiliki kikubwa usichonacho. Kwa hivyo lazima uwe na nidhamu kwanza hicho kidogo ulichonacho, ili kusaidie kuja kupata kikubwa usichonacho. Kinachoweza kuwezesha hayo ni nidhamu. Hebu nisomee rafiki, tunapoenda kufunga kwenye Gospel Workers hiki hapa 155.